Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wamekuwa wakipambana hasa katika kujiinua kiuchumi na ni wanufaika wa 4% za vijana ambao wamekuwa wakipata fedha mkopo wa awamu tatu na kuweza kurejesha. Kwa kuwa wametembelea kikundi hicho na kujionea.
Mwenge wa Uhuru 2023 umeendelea kukagua, kuweka mawe ya msingi na kuzindua miradi ya elimu, afya, barabara na miradi mingine ya kimaendeleo katika halmashauri ya Singida DC mkoani Singida. Mwenge huo umekimbizwa umbali wa kilomita 118.6 na kuzindua miradi 8 yenye thamani ya shilingi milioni 557.75 pamoja na kupitia programu 5. Akisoma ripoti ya programu ya ukimwi katika hospitali ya St. Carolus iliyopo kata ya Mtinko, Daktari Elnea Mwakilembe amesema kuwa hali ya maambukizi ya ukimwi kwa sasa imepungua, huku wakitarajia kuongeza juhudi zaidi katika kupambana na ugonjwa huo.
Hadi Juni 2023, jumla ya watu waliopimwa virusi vya ukimwi ni 40,953. Kati yao wanaume ni 15,034 sawa na asilimia 37. Wanawake ni 25,913 sawa na asilimia 63. Waliogundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi ni 230 sawa na asilimia 0.6. Matarajio ni kuongeza jitihada za kupambana na ukimwi kwa kuendelea kutoa elimu katika maeneo yote ya wilaya yetu, kufanya upimaji katika maeneo mbalimbali ya wilaya, kuimarisha huduma za tiba na matunzo kwa watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ili kupunguza kiwango cha maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka asilimia 0.6 kwa sasa mpaka asilimia 0.3 ifikapo mwaka 2023.
Miongoni mwa miradi iliyozinduliwa ni mradi wa mtambo wa kutengeneza majitiba wenye uwezo wa kuzalisha lita 45 kwa saa na lita 800,000 kwa mwaka uliopo katika hospitali ya Mtakatifu Carolus iliyopo kata ya Mtinko, tarafa ya Ilongero. Na kwa upande wake, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2023 kitaifa Abdalla Shaibu Kaimu amewataka wananchi kuendelea kupambana na kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi, huku akiwatahadharisha ya kuwa ugonjwa wa malaria bado upo na kuwa ni ugonjwa unaoendelea kuongoza kwa vifo vingi.
Tumeshuhudia, tumejionea utoaji wa elimu pamoja na maonyesho mbalimbali ambayo yanaendelea kufanyika. Niombe sana ndugu wananchi wapendwa, tushirikiane na serikali kupitia programu ya Mwenge wa Uhuru. Kwa hakika kila Mtanzania atimize wajibu wake katika kuendeleza mapambano dhidi ya ugonjwa ukimwi, kwani bado ni ugonjwa hatari na tishio kwa taifa letu. Sambamba ndugu zangu wapendwa, niwaambie pia ugonjwa wa malaria bado upo, ni ugonjwa hatari na ndio ugonjwa unaongoza kwa vifo vingi. Kila mwananchi mpendwa Mtanzania, tushirikiane na serikali katika kuendeleza mapambano dhidi ya malaria. Kwa hakika Tanzania bila malaria inawezekana.
Na miradi mingine iliyokaguliwa na kuzinduliwa na mbio za Mwenge kitaifa 2023 katika halmashauri hiyo ni mradi wa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi katika shule ya msingi Ikiwu, mradi wa mtambo wa kutengeneza majitiba katika hospitali ya St. Carolus iliyopo kata ya Mtinko, mradi wa ujenzi wa barabara ya halmashauri kwa kiwango cha lami pamoja na kizimba katika tarafa Ilongero, mradi wa ujenzi wa josho la mifugo katika kijiji cha Mipilo, mradi wa kikundi cha vijana pamoja na mradi wa lishe. Hapa Abdalla Shaibu anaeleza ni kipi hasa kinafanyika katika miradi ya kimaendeleo na lengo la kufanya hivyo.
Sambamba na kutembelea, kukagua, kujionea juu ya ubora na viwango vilivyozingatiwa katika mradi husika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunafanya ukaguzi pia. Lengo ni pamoja na kuangalia thamani ya fedha iliyotumika kama kweli inaakisi na kuendana na uhalisia wa matokeo ya mradi wenyewe. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunafanya lengo ni pamoja kuhakikisha fedha nyingi inayoletwa na jemedari wetu Mama Shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iende kuleta tija na afya kwa maslahi mapana ya wana Singida na Tanzania.
Na huu ndio ujumbe uliobebwa na Mwenge wa Uhuru 2023 kama anavyowasilisha mkimbiza Mwenge wa Uhuru 2023 Martin Michael Mkanga.
Mabadiliko ya tabia ya nchi, hifadhi za mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji. Ujumbe huu umekuja chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Ndugu wananchi, Mwenge wetu wa Uhuru unaendelea kutukumbusha, kutuhabarisha, tuendelee kutunza mazingira yetu, tusikate miti, tuendelee kupanda miti, lakini pia tusichafue mazingira yetu kwa kutotupa takataka ovyo. Na leo tuko hapa Ilongero tumezindua kizimba hiki cha kutunza takataka.
Tunaomba sana tuendelee kuhifadhi mazingira yetu, tuhifadhi vyanzo vyetu vya maji, lakini pia tutunze mazingira yetu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.